Naam, chama cha walimu humu nchini KNUT tawi la Nyamira wameshikilia msimamo wao kwamba hawatarejea darasani kwa muhula wa tatu hadi pale tume ya huduma za walimu itakapotekeleza mkataba wa makubaliano na kuongeza mishahara yao kwa asilimia 4. Baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Nyamira wameomba walimu na serikali kufanya mazungumzo ili kuzuia mgomo unaotarajiwa kuanza siku ya Jumatatu. Wakizungumza kwenye hafla tofauti huko Nyamira, mbunge wa Mugirango Kaskazini Joash Nyamoko na mwakilishi wa wanawake Jerusha Momanyi wameelezea wasiwasi kwamba mgomo huo utaathiri pakubwa sekta ya elimu humu nchini.
Nataka kuomba serikali, niombe walimu muitane pamoja, muongee, kila mmoja aridhike, alafu murudi mkuje muingie madarasa mufundishe watoto wetu. Sisi tunataka on Monday schools zote mahali popote siko watoto wetu waingie na pia wapate walimu hapo.
Na wasii hawa viongozi wa walimu KUPPET na KNUT, at least we give dialogue a chance, kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Our parents, they are preparing kids to go to school.